Ya uvuvi ikiwemo nyavu, kamba na mishipi kwa ajili ya kuvulia. Na kwa niaba ya Africa Muslim Agency nimekuja katika kukabidhi vifaa hivi. Kwa hivyo nakukabidhi ambavyo miongoni mwa hivyo ni Allah tubariki, Mola tubariki na vingine viwili faraja. Kwa hivyo kubwa zaidi vifaa hivi vitunze, kwa sababu bila kuvitunza inawezekana kesho kesho kutwa vinaweza vikaharibika. Kwa hiyo naomba ukabidhiwe kwa niaba ya wenzako.
Pokea na tutazifanyia kazi na tutatunza kama kawaida.
Nashukuru.
Sogezea.
Hivi hivi ya.
Pokea.
Nashukuru.
Pia huyo na pia anataka tunakabidhi nyavu.
Labda niendelee tu kidogo kwa sababu tayari mwanzo umeshazungumza na baadaye Africa Muslim Agency nao itabidi wazungumze kidogo. Mimi kazi yangu leo ni ndogo tu kama nilivyosema awali. Kazi yangu ni kuja kukabidhi boti hizi tatu za uvuvi pamoja na vifaa vyake. Kama unavyoona, kuna mashine tatu, kuna mishipi, kuna nyavu na vifaa vingine vya uvuvi. Kwa hivyo kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tunawashukuru ndugu zetu hawa wa Africa Muslim Agency kwa jitihada zao kubwa ya kuhakikisha kwamba wanasaidia jamii ya Kizanzibari au wananchi wa Tanzania kwa jumla. Leo hii tumekabidhiwa hapa au tumekabidhi boti hizi tatu, lakini siku mbili zilizopita tulikabidhi vile vile boti moja. Kwa hivyo kwa ujumla ni boti nne, mashine nne pamoja na vifaa vya uvuvi. Sasa kubwa zaidi niwaambie hawa vikundi ambavyo tumevikabidhi leo hii kwamba hivi ni vifaa ambavyo vinahitaji kutunzwa, kwa sababu utakavyovitunza vifaa hivi ndipo ambapo vifaa hivi vitachukua muda mrefu. Kwa hivyo niwaambie tu vikundi ambavyo tumekabidhi vifaa hivi kwamba vifaa hivi vinahitaji kutunzwa ili viweze kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu vifaa hivi utakavyovitunza bila shaka vitakavyotumika kwa muda mrefu, vile vile mapato yatakuwa endelevu. Kwa hivyo kubwa zaidi vitunze. Na katika vikundi wakati mwingine kunakuwa kuna baadhi ya vikundi huwa kunakuwa migongano ya hapa na pale. Sasa migongano ni sumu ya maendeleo katika vikundi. Kwa hivyo vile vile tuepuke migongano ambayo haina tija ndani ya vikundi hivi. Kwa hivyo mtakapoepuka migongano na mtakavyovitunza vifaa hivi ipasavyo, basi naamini kwamba lile lengo ambalo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar iliyokusudia kuwaondoshea ukali wa maisha wananchi wake, basi lengo lile litafikiwa. Kwa hivyo kubwa zaidi tujitahidini, tunavitunza vifaa hivi, na tutakavyovitunza vile vile hawa ambao watakaotusaidia wakiona kwamba vifaa hivi vinatunzwa vinachukua muda mrefu, basi itakuwa vile vile ni chachu ya maendeleo kwa wao kuwapatia vifaa sehemu nyingine. Kwa hivyo nyinyi mkivitunza hivi, kwa hivyo itakuwa ni mwangaza kwa wale wengine ambao hawajapata. Kwa hivyo shirika hili la Africa Muslim Agency litakuwa vile vile lina hamu zaidi ya kusaidia watu wengine. Kwa hivyo kubwa zaidi tulitunze. Nashukuru kwa hilo.
Haya, asante.
Asante sana.
Nizungumze mimi kabla mheshimiwa, lakini
Sijali.
kaanza yeye, kwa hivyo mimi nitakuwa sina kubwa zaidi isipokuwa kutilia mkazo tu maneno yake.
Samani kwanza jina kwa ukamilifu tungependa na cheo chako.
Ndio jina nilikuwa niseme mwisho jina.
Una ukali.
Kuna wakati mwingine unaona flashback inaitwa eh.
Kweli.
Kwa hivyo ni jina langu Talib Juma Ali, mimi vile vile mfanyakazi wa Africa Muslim Agency, ni katika shughuli za Kiislamu. Vile vile ni msaidizi wa mkurugenzi. Na namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kushirikiana nasi katika swala hili, na si mara ya mwanzo, mashirikiano yake tunayo muda mrefu sana, na hakika neno alilozungumza hapa neno muhimu sana, ndio na mimi nitalitia mkazo hilo tu kwamba kuvienzi hivi vifaa. Kasisitiza swala hili na mimi nasisitiza tena kwamba kuvienzi vifaa, lengo kwamba kuweza kuondosha ule ukali wa maisha tunaosema, iwe kama ni chachu ya yani, baada ya boti moja hii izalishe boti nyingine, na ili wale wana vikundi kila baadaye wana vikundi mfano watu 10 katika boti kubwa, basi angalau iwe watu watano nao wamepata boti yao nyingine. Hilo ndio lengo zaidi. Na ile ndogo vile vile wawe baada ya watu 7 wawe kila watu 4 na watatu wawe na boti Na hiyo itakuja baada ya matunzo na matumizi mazuri haya. Kwa hivyo nasisitiza kama alivyozungumza mheshimiwa kwamba wazienzi na wazisi kwamba ni vitu vyao zaidi kwamba kuliko kwamba ni msaada kutoka Africa Muslim Agency. Africa Muslim Agency ishatoa, lakini waliokabidhiwa ndio vyao wao. Sisi wala hatutaki kwa wao chochote kile, na ndio swala la msingi inshallah.
Labda baada ya kuwakabidhi hivi vifaa, kuna mafunzo maalum ambayo yatakuwa endelevu kwao
Takriban wote waliokabidhiwa hawa wote mabahari hawa hawataki mafunzo, labda sisi tunazungumza ndio waje kutufunza kwenda baharini na kuvua.
kutokana na utofauti wao, utofauti wa hivi vya kisasa na vile vya ki analog.
Zamani kidogo hivi wao wamechagua hivi kwa sababu wanavijua, washakuwa wanatumia, na ndio waliotuambia, wakatuambia kwa bahari yao, basi kwa sababu vikipatikana hivi ni aula zaidi kuliko vile vya zamani. Kwa hivyo sisi tukavitafuta kwa mujibu wa nini, kwa mujibu wa fikra zao wao wenyewe, maana yake ndio tulivyowanunulia, hatukulazimisha katika swala hili. Nafikiri nimejibu vizuri swala.
Asante sana.
Shukran, shukran.
Mimi naitwa Mnyanja Silima Mawazo. Kwa kweli hichi kikundi ndio kwanza tumekianzisha, na baada ya kuanzisha na kupata taarifa kwamba kuna misaada inatoka Africa Muslim Agency. Kwa hiyo nimeona nikae na wenzangu. Baada ya kukaa na wenzangu tumejadiliana, tumeomba tupate pamoja mashine pamoja na nyavu za maji mengi. Kwa hiyo tunaona leo si hapa, tunashukuru tayari misaada tuliomba tumeshakabidhiwa. Mpaka muda huu hapa tuko kwenye furaha sana kuona kwamba tayari maombi yetu yalikubaliwa na tayari tumeshakabidhiwa hichi kitu tunacho sasa.
Labda kikundi chenu mnajishughulisha na nini? Na alafu baadaye na
Kwa vile ni kwanza mwanzo ni mwanzo mgumu, watu wanasema. Kikundi chetu tayari kina malengo kwamba tutakachofanikiwa tutakuwa tutaangalia tufanye tuzidishe vipi mapato katika maisha yetu. Pengine tunaweza tukavumbua mradi mwingine wa kuweza kufanya, tukaangalia hali ya maendeleo ilivyokuwa.
kabla ya kikundi chenu pengine au mnakabiliwa na changamoto
Tukaona tumefika hadi kuomba na sisi tuweze kufanikiwa kupata chombo cha baharini. Tujue kwamba tulikuwa tukitumia ngarawa, lakini ngarawa moja hatuwezi kuvua sote. Kwa hiyo ni faraja iliyoje kupata hii fiber.
mnaitumiaje, labda pengine kupata kuzalisha boti nyingine? Pengine nyinyi mnavua, lakini mnaenda kuuza huko, pengine katika mapato yenu pengine mtatumia vipi ili mpate ngalawa nyingine?
Tunategemea kwenye mafanikio tuanze kufungua akaunti benki. Kwa hiyo tutakachokipata baada ya kugawana pesa za matumizi ya kula nyumbani, chinginecho tutakuwa tunaanza kuweka kwenye akaunti yetu benki.
Hali ya uvuvi katika kijiji hiki cha Matemwe ikoje?
Hali ya uvuvi kwa kweli si rahisi na wala si ngumu. Kuna siku unaweza kwenda ukafanikiwa na unaweza ukaenda siku mbili tatu bila kufanikiwa. Kwa hiyo siku ambayo utafanikiwa vizuri, tutakuwa tunahifadhi mapato yetu katika akaunti yetu.
Na mlichukua muda gani tangia muombe maombi haya ya boti na vifaa vya uvuvi?
Kwa kweli huu ni mwezi wa 4 sasa tangu tuombe.
Asante sana na tunakutakia.
Labda katika kuvua kwenu mnapata changamoto gani katika kuvua pengine kufikia bahari kuu?
Changamoto kipindi tulichokuwa tukitumia ngarawa, tulikuwa tunateseka hasa upepo kama huu unaovuma huu. Lakini kwa vile tayari tushapata vyombo vya kisasa, tunahisi mambo yetu mengi yatapunguka. Hatutokuwa tena tunatafutwa kwenye mawio, wanapigiwa simu shawaona hakuna. Labda tuwe tumeharibikiwa na kitu ambacho kimeharibika tutakuwa kwamba hatukiwezi kukishughulikia, hilo ni swala jingine. Lakini tunashukuru kwamba kwa chombo cha mashine tutakuwa tunakwenda vizuri na tunarudi salama.
Labda ungependa kuiambia nini serikali kupitia Wizara ya Kilimo, wapatie kitu gani labda kuhusiana na uvuvi wa
Kwa kweli serikali kwanza tunashukuru wao watu wa serikali au serikali kuweza kupokea misaada kutoka kwa hawa wenzetu wa Africa Muslim Agency. Kwa hiyo na sisi pia tunashukuru serikali baada ya kuwashukuru wao, na serikali tunashukuru kwamba ituwezeshe zaidi ili tuweze na sisi kujikwamua kwenye maisha.
Unaeleza nini wanajamii wa Matemwe ambao walikuwa hawajapata msaada?
Wastahimili kama tulivyoweza kustahimili sisi Tuliofanikisha. Kwa hiyo na wao wastahamili, watafanikiwa kama tulivyofanikiwa sisi.
Kuna watu ambao hawajafanikisha kama ambavyo kwa sababu hauwezi kutumikia mpaka.
Kwa kweli wajitahidi na wao kufanya shughuli nyingine zote vile ambazo wameziweka kwenye malengo yao, kwa sababu ni kweli Africa Muslim Agency hawatoweza kutusaidia sote, lazima wengine watabahatika, wengine hawatabahatika. Kwa hiyo na wao wajitahidi katika utendaji wao wa kazi katika shughuli nyingine za kitaifa.
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama matazuka.